Karibu tumtukuze Mungu wa mwanzilishi kwa mengi mema makuu ametutendea asubuhi ya leo. Haleluya. Amen. Usifiwe Yesu, oh haleluya. Usifiwe Yesu, oh haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Tunamsifu Mungu wa mwanzilishi kwa uzima.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Usifiwe Yesu, oh haleluya. Usifiwe Yesu, oh haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah. Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Yale umetenda Baba yanashangaza, usifiwe milele.
Yeah.
Haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Yesu, oh Yesu.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Yale umetenda yashangaza dunia, usifiwe milele. Haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah. Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Music.
Hey,
Weka makofi kwa Mungu wa mwanzilishi, makofi ya shukurani. Tunaenda na makofi, makofi, makofi. Wapi vigelegele?
hey.
Yale umetenda Baba yanatushangaza, usifiwe milele.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Umetupa amani, umetupa na uzima, usifiwe daima.
Kweli.
Haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah. Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Baba umetulinda, umetupa uzima, usifiwe daima.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Shangwe na vigelegele. Twende wapi mpendwa? Kwa Mungu wa mwanzilishi kuna amani. Basi piga pigia Mungu wa mwanzilishi kelele za shangwe.
Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Shangilie Yesu.
Hey.
Hehe. Usifiwe milele. Oh, haleluya. Usifiwe Yesu. Oh, haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Eh.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Twakupenda Baba, twakupenda Yesu. Usifiwe milele. Oh, haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Eh.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Yale unatenda Baba yashangaza dunia. Usifiwe Baba. Oh, haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Eh. Eh.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Umetupa amani. Usifiwe, utukuzwe Baba. Oh, haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Eh. Bwana.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Haya, mchezee Yesu sasa, tukisikiliza mziki wa Yesu. Tumeanza, tunakwenda namna hiyo pole pole, tukimsifu Yesu, Mungu wa mwanzilishi. Je, mna amani wapendwa?
Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu,
He says, it has happened when one is in Christ Jesus,
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
the old has passed away and all things have become new.
Tazama yamekuwa mapya.
And all things have become new.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya kale yamepita.
The old has passed away.
Mimi nikawa nashangaa, kupona nimepona, lakini nina utu wa kutotaka kukosolewa.
I was surprised. I'm healed, but I have a state not to be reproved.
Na mhubiri kabisa anayempenda,
A preacher, one I love,
mwanzilishi mwenyewe,
the founder himself,
yeye alikuwa akaja na sukuta yake hapo.
he used to come here with his scooter.
Akifika pale, hata ilikuwa hii ghorofa haijajengwa.
When he gets down there, this story building wasn't constructed yet.
Wahubiri wanatoka humo ndani, wengine hata walio kazini huko workshop nini wanatoka, wanakuja kumzingira.
Preachers come from the houses to come. Those who are working in the workshop come around him.
Bwana asifiwe mzee, Bwana.
They come and listen to him. Praise God, mzee.
Na yeye alikuwa akisikia kuonya ndugu au dada, hata kama mko wengi, anasema ndugu Rimba au ndugu Johanna, wewe hivi vita nyumbani mwako kila siku hivi, na wengine wamejaa pale wanasikiliza.
And he was, when he feels warning a brother or sister, even if you are many, he says, Brother Rimba, or maybe Brother John, all the work to your home every day, and some are there full listening.
Ni kwa sababu wewe si mwanaume.
It's because you're not a man.
Maana mwanaume akiulizwa hakuna unga, anaenda hata kukopa analeta.
Because as a man, when you're asked about flour, he goes to take on credit and bring.
Lakini wewe ukiulizwa hakuna unga, wasema mimi nipate wapi mimi?
But when you're asked no flour, you say, where should I get it from?
Sasa wewe ni mwanaume kweli?
Now, are you a man truly?
Na wengine wako pale wanasikiliza.
And people are there listening.
Mimi nasema si angemvuta kando huyu.
I say now, he would have singled him out at least.
Haleluya.
Hallelujah.
Nina utu kukosolewa mbele za watu.
I have a state to be rectified before people.
Nasikia huyu si angemvuta kando.
I feel he would have pulled him aside.
Yeye ndiye anayefundisha, mashauri ni ya wawili, lakini Roho amemuongoza kuonya huyu ndugu mbele za hao wote.
He's the one teaching. The counseling belonged to two, but the Spirit has guided him to warn this brother before many.
Na Roho amejua neno hili litaokoa huyu na mwingine pia pale.
And the Spirit knows this word will save this person and that other person there.
Anamwambia wewe hujakuwa mwanaume hapa wewe.
He tells him, you are not yet a man.
Sasa wataka mke akusikie wewe ni mwanaume.
Now you want your wife to listen unto you. Are you a man?
Na Mungu alisema mwanaume ndiye asikiwe na mke.
And God said, the husband should be heard by the...
Haya, wewe si mwanaume, wataka usikiweje?
Now, you are not a man. How will your wife listen unto you?
Mimi nitaondoka pole pole, maana sijui akitoka huyu ndio itakuja mimi nawe.
I live and sneak out very slowly because I don't know after him he'll come unto me.
Atasema na wewe Rimba, nawe utakuombea uponi, maana uko hapo mshindani.
He'll say, you two remember, we are praying for you, you are not healed because you are here so agitating.
Nitarudi na nyuma pole pole, naenda workshop, basi nachonga mbao.
I'll sneak backwards. I go to the workshop and working there.
Nimehepa kufundishwa.
I've escaped from being taught.
Nikajikuta nimepona kweli, lakini wiki baada ya wiki mbili baada ya mwezi
I found myself healed literally, but a week after month, bitterness springs up again.
uchungu tena huu, shida tena. Ni nini?
What is the case?
Na dhambi nimeungama na ninaungama, sikosi mashauri, lakini mbona siingii katika raha ya uzima kamili?
And I've confessed the sin, and I repeat confessing. I don't fail going to counseling, but why don't I get to the rest of perfect healing?
Haleluya! Maana nina utu ambao ni adui kwa Mungu.
Hallelujah. Because I have a state that is an enemy to God.
Kutorudiwa, uchungu.
Not being reproved. Bitterness.
Haleluya!
Hallelujah.
Vitu kama hivi hivi unakuwa adui wa Mungu.
Such are issues, you become an enemy to God.
Mpaka tena vile ulivyoamini mpaka ukapona, uchukue hatua ya kuamini na kutaka utakaso wewe mwenyewe binafsi.
It's until again, the way you believe to recover, you take a step to believe and seek sanctification. You yourself as a person.
Haleluya!
Hallelujah.